Hujaji kutoka Tanzania Khamis Ali Abdallah amefariki dunia Mei 20 mwaka 2026 siku ya jana akiwa katika mji mtakatifu wa Makka nchini Saudi Arabia alikokwenda kutekeleza ibada yake ya hija. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na kiongozi wa Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania Abdullah Talib, ambaye amesema marehemu alifariki akiwa nchini humo katika shughuli za ibada ya hija ya mwaka huu 2026. Kwa mujibu wa Talib, ofisi ya Hija Tanzania imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo hicho, huku akieleza kuwa taratibu za mazishi zinaendelea kufanyika. Amesema mwili wa marehemu unatarajiwa kuzikwa hivi leo katika msikiti mkuu wa Makka maarufu kama Masjid al-Haram, kufuatia taratibu zinazofanyika kwa mahujaji wanaofariki wakiwa katika ardhi takatifu ya Makka. Kifo hicho kimeleta huzuni kwa Tanzania waliopo Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya hija pamoja na ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu nchini Tanzania. Mpaka sasa taarifa zaidi kuhusu chanzo cha kifo hicho bado hazijawekwa wazi rasmi na mamlaka husika. Mimi ni Ramadhan Jande. Kwa taarifa na habari mbalimbali usikose kufuatilia AQ Online TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ofisi ya hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasikitika kutangaza kifo cha hujaji wake anaitwa Hamisi Ali Abdallah kilichotokea leo tarehe 20 mwezi wa 5 2026 hapa Maka, Saudi Arabia. Inshallah habari za mazishi nategemea inshallah kufanyika kesho asubuhi baada ya salatu fajr katika msikiti mkuu wa Maka. Allah mjalie safari ya kheri na msamehe makosa yake na mjalie rehma huko anapokwenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayya 'alal falah.